Bwana, hata siku moja hatujawahi kusikia sifa yoyote nzuri ambayo Mama Diamond Platnumz pengine anampatia Zuchu kwamba Zuchu ni mwanamke mwenye sifa fulani na vitu kama hivyo. Unajua tumeshazoea kwamba zamani ilikuwa ni wazi kabisa Mama Diamond Platnumz akiona mpenzi wa Diamond Platnumz ana sifa nzuri, basi ataingia Instagram na atampatia sifa zake huyu mwanamke, atasema huyu mwanamke ana sifa hii na hii. Kwa mfano kwa Zari the Boss Lady tulijionea. Kuna siku moja Mama Diamond Platnumz alishawahi kuposti picha ya Zari na akasema kwamba kuna muda anakaa chini na anamkumbuka sana Mama T kutokana na vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anavifanya kipindi ambacho yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kuna muda Zari alikuwa anaingia jikoni kuanzia asubuhi hadi jioni. Akiingia jikoni basi atapika chai, atapika lunch, lakini pia atamalizia na dina nzuri kabisa na familia yote itaenjoy. Hilo ni jambo ambalo Zari anasifiwa sana. Hata kwenye video mbalimbali ambazo Zari anazipost Instagram nyumbani kwake pale, utaona kabisa ni mtu ambaye anafuatilia chakula vizuri kabisa, atapika. Na uzuri wa Zari ni mtu ambaye anapika kiusafi na vitu kama hivyo. Hivyo sifa moja ya Zari ni usafi, lakini pia namna ambavyo anapenda kupika na kula vizuri. Sasa kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya na watu wengi wanasema labda pengine Zuchu na yeye anahitaji kusifiwa na mkwe wake ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu hata siku moja hatujawahi kuona kwamba Diamond Platnumz akisifia kwamba chakula hiki nimeandaliwa na Zuchu, lakini pia hatujawahi kumuona mama Diamond Platnumz akisifia kwamba chakula hiki cha leo na chakula nimeandaliwa na mkwe wangu. Hivyo watu wengi walikuwa wanajiuliza, jamani, Zuchu anajua kupika au vipi? Kwa sababu hata siku moja hatujawahi kuona au hatujawahi kusikia kwamba familia ya Diamond Platnumz inamsifia Zuchu kwenye swala zima la mapishi. Sasa Zuchu ameamua aanze mwaka mpya na mambo mapya kabisa na design mpya kabisa ambayo hatujawahi kuizoea kutoka kwake. Moja kwa moja kupitia account ya Instagram ya Zuchu na Snapchat. Kuna hii hapa video ameposti akiwa jikoni pale, anaandaa msosi wake mzuri kabisa. Lakini sijaelewa hii ni supu au ni mchuzi wa samaki, sijaelewa vizuri, lakini watu wengi wanasema chakula cha Zuchu ni kama hakitamanishi kabisa. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu amekomentiwa siku ya leo. Watu wengi hawajapendezwa na hawajafurahishwa kabisa na chakula hiki ambacho Zuchu amekiandaa, na wanajiuliza hii ni samaki, hii ni supu, hii ni nyama, na kuna nini hasa ambacho kinaonekana, kwa sababu hata mchuzi unaonekana ni mchuzi mweupe kabisa. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanajiuliza sana kupitia Instagram, na wanasema Zuchu hebu atuache kidogo, na akili zetu zote zipo kwa Zari. Unajua Zari bwana, kwenye swala zima la jikoni, ukiachana tu na mapishi ambayo Zari anajua, lakini utakuta jiko limeandaliwa vizuri, jiko liko safi. Lakini hadi leo hii tupo hapa zaidi ya mwaka wa pili wa tatu, Zuchu hatujawahi kumuona jiko lake lipoje, hatujawahi kuliona kabisa jiko la Zuchu lipoje, na inaonekana kabisa sio kama Zari alivyo usafi na ishu kama hizo. Sasa moja kwa moja watu wengi wanasema sasa hapa Zuchu itabidi ajitafakari sana, kwa sababu unajua msanii Diamond Platnumz hadi kumuoa mwanamke kuna vitu vingi sana anaangalia. Sasa pengine anasubiri kuona kwamba Zuchu anaandaa msosi vizuri na vitu kama hivyo, ni msafi jikoni. Hivyo ndivyo vitu ambavyo wasanii au ndio vitu ambavyo pengine familia ya Diamond Platnumz inaangalia sana katika kuoa mwanamke. Unajua ni ngumu sana kuoa mwanamke ambaye jikoni hayuko vizuri. Hilo ni jambo ambalo la kufuatiliwa sana. Sasa Zuchu sasa hivi kitu ambacho anajisifia yeye ni kununua nywele za milioni 11, milioni 9. Ni jambo la kawaida sana na ni jambo ambalo pengine hata Mama Diamond Platnumz halipendi pengine. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kupika chakula ambacho kiukweli kabisa tumeshindwa kukielewa kwamba hiki ni chakula gani. Nikushukuru sana mtangazaji wako, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.